Kama mtumishi wa altareni kuna faida ambazo anazozipata haswa anapopokelewa chama cha Mtakatifu Alois Gonzaga. Kwa nini nasema kupokelewa? Anapopokelewa kwamba anapata kuna haki zile kama mtumishi, siku ambayo anapokelewa kuna haki ambazo anazozipata kama mtumishi wa altareni. Lakini haki hizo ni moja, kwamba anapata haki zote za mwanachama zinazostahili, kama vile kwanza kupangwa misa takatifu, ndo haki zake anazozipata. Kama ukiwa hujapokelewa ni vigumu kupangwa misa kwa sababu bado unakuwa mafunzo haujaweza pia kufuzu. Lakini moja, kwanza kupangwa misa takatifu na viongozi na mlezi pia kupitisha kwamba atakuwa ameshafahamu katika kutumikia huko. Lakini ya pili ni kusaidiwa katika michango mbalimbali, hasa kama mtumishi wa altareni. Mfano katika kuumwa, kuugua, kupata misiba, hasa kwa ndugu wa karibu, baba, mama, dada, kaka na ndugu wa karibu ambao katika msiba huu ambao wameupata, basi sisi kama chama basi tunampa pole kwa mtumishi huyo ambayo faida anaweza kuipata. Lakini faida nyingine pia ni kupata fursa pia kwenda makongamano mbalimbali na kwenda hija mbalimbali. Mfano kama mwaka juzi tulienda hija Dar es Salaam. Tulifika maeneo ya Mbagala kwa shirika la masista wa Makadolesi, na mwaka jana tukaenda Itiso karibia na Kondoa. Lakini hizo ndo fursa ambazo wazipata kama kijana wa mtumishi altareni, kama amefanyaje, amepokelewa. Ni vigumu kwenda kwa mtumishi ambaye bado hajapokelewa, kwa sababu siku atakao kwenda pia wanakuwa wameshavaa tayari sare zao, na sare hizo ni utambulisho mojawapo kama hao watumishi wa altareni. Na pia wanajengwa pia katika mambo mbalimbali, na sifa hizo ambazo wazipata au malengo hayo wanayoyapata ni kuwaimarisha pia na kumtangaza Kristo mahali kokote na sehemu kokote tunakwenda, kwa sababu tayari wamesha msimamizi somo wao Mtakatifu Alois Gonzaga anawatuma kuhubiri habari njema mahali kokote na sehemu popote pia. Mtangazaji na msikilizaji, faida za watumishi wanazo nyingi sana. Ningependa pia niwaambie faida zingine wanazopata watumishi na watu pia wanaosikiliza na kutizama pia kwa watumishi pia. Kuna faida zingine ambazo nilikuwa nimezisahau, lakini vizuri pia watu wakazijua pia. Faida nyingine pia ambazo wanazozipata watumishi wa altareni ni kuhudumia altare. Kwa vijana wa altare kuna faida nyingi sana katika maisha yao na Ukristo wao. Faida hizo ni pamoja na kupata baraka na neema kwa Mungu. Watoto wanapotumikia wanazidi kupata baraka na neema kwa Mungu. Lakini vijana wanaojitoa na kuhudumia kisawasawa kwa moyo wote kupata baraka na neema anazozitoa Mungu moja kwa moja katika mafumbo yanayoazimishwa altareni. Kwa watumishi wa altareni wanapotumikia pia wanapata baraka moja kwa moja kwa Mungu, haswa padi anapoongoza katika misa takatifu au katika azimisho la misa takatifu. Lakini kingine pia vijana hawa, huduma hiyo inawapanua vijana kiakili na kukuza fikra zao, kwani katika huduma hiyo vijana hao wanapaswa kukumbuka na kuunganisha mambo mengi ili kumudu kutimiza kila hatua wanayopaswa kuhudumia. Kwa jinsi hii akili zao zinakuwa motomoto zaidi. Lakini pia kingine, watoto hao wanajengwa tunu na kuzoea umati wa watu, hivyo kufanya mambo kwa ujasiri, kujiamini na kwa stahili bila uoga. Hii ni zoezi linalowaandaa pia kuwa viongozi bora watakaokutana na kuwakabili watu wengi katika matukio mbalimbali. Kwa hiyo watumishi wanapokuwa wanapotumikia altareni wanajengewa ujasiri na pia kuwatengeneza kuwa viongozi bora, na wanapokuwa majasiri basi wanamtangaza Kristo sehemu yoyote na kujenga ukakamavu zaidi haswa katika kanisa Katoliki.